Kwa hiyo kama mume wangu hayupo, ndo uje hapa nyumbani kwangu. Kumbuka hapa ni kwangu. Mume wangu ghafla akija hapa akatokea akakukuta, hujaniharibia ndoa yangu bado? Tangulia nakuja.
Unakuja. Kila siku unaniambia hivyo lakini hauji.
Nimeshakwambia tangulia nakuja. Au unataka niongee kipi tena? Niongee Kiswahili gani ili usikie? Au niongee kilugha cha kwenu?
Sawa, nakusubiri. Asa wala wako sifiki.
Kila kukicha nikiguna njia kusaka tonge wale, anapambana akijua familia, kumbe mtoto sio wake. Mke nyumbani naye kamkimbia, mpaka rafiki zake, hana chochote tukajinamia kumwomba Mungu wake. Mara kwa ndani nasikia sauti, ayo makopo biashara.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Ah, nakuona Aisha. Unaona mtoto sasa hivi anawili, eh? Yaani sijui unakula nini sasa hivi wewe. Ah. Yaani tofauti na zamani kabisa. Wewe mrembo. Ah. Aisha wewe. Eh?
Mi nipo, asante.
Niambie Aisha.
Safi.
Ah. Sasa Aisha, kwanza afadhali nimekuona. Maana nilikuwa naelekea hivi kwa mama nani yule, mama muuza miogo yule, eh? Ana kina miche yake hapa. Ila saa, unajua Aisha, kuna jambo nataka nikwambie. Huyo rafiki yako huyu ambaye ni shoga yako, mume wake kikweli hapa katika mtaa huu anatuzalilisha sisi watu wenye pesa, mapeje. Yaani ukizungumzia katika huu mtaa wote, mimi ndo Nyamiela. Nyamiela. Sasa yule pale bwana ni mokota wakopo, na sisi hapa kama wanaume kiukweli anatuzalilisha. Kwa nini asifanye kazi nyingine? Eh? Kwa nini asiuze hata vitumbua tu akapata hela, lakini sio kwa kazi ile.
Hivi sana. Kwani yule si rafiki yako yule? Kwa unapenda kufuatilia maisha ya watu? Kwa sababu gani lakini?
Sasa mimi hapa nikiongea jambo, mbona mnisapoti? Eh? Au kwa sababu sijui mimi sijui na kunywa pombe, sina mantiki, sina pointi, eh? Aisha, mimi nakwambia, nenda kawaambia wewe ongea naye vizuri. Hiyo tabia yake achane nayo. Anatuzalisha sisi. Kumbe kwa yule ana mke, mbona kazi ziko nyingi? Ile jambo hili haliko sawa. Nenda kamwambie.
Alafu sana unajua mimi umbeombea sitaki. Sawa? Yaani wewe ni mbea. Kwa hiyo umeniitia kwa sababu uje uniambie umbea wako, si ndio? Nisikilize. Siku nyingine usije ukanisimamisha ukaja kuniambia umbea wako, umenisikia? Wewe ni mtoto wa kiume na umbea wapi na wapi? Mimi naondoka.
Unajua mimi yaani nikiongea kitu kidogo mbea, mbea. Au basi nini tangaza. Jamani! Mizozo wa mokota makopo. Ache tabia hii. Niongee hivyo sasa. Ah. Mimi mtu kusikilizi kabisa siku hizi. Yaani la. Hivi kwa nini mimi, kwa nini? Au kisa pombe? Ah. Ila fresh barida.
Yaani mtaa kija kugombea urais sijui diwani watanishangaa.
Vaileti mwanangu,
Be baba.
mimi nafikiri tulipolima panatosha. Kwa hiyo twende tukale, tukirudi tutamalizia.
Sawa baba, lakini baba, kuna jambo linanitatiza sana, kwa sababu hapa kijijini tumekuwa ni watu wa kuonyeshewa vidole.
Ni kitu gani hicho mwanangu?
Ni kuhusu uongozi wako.
Unajua mwanangu, hapa duniani kuna wengine watakuchukia na wengine watakupenda. Huwezi kupendwa na wote. Kwa hiyo hebu hayo yaone kama ni moja kati ya maisha yetu. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo baba, nimekuelewa. Lakini watu wamekuwa wakisema sana, hata mimi mwenyewe kuna muda nakosa amani.
Mwanangu, ni kama hivyo nilivyokwambia. Hayo ndiyo maisha na hizo ndo changamoto katika maisha. Wewe ni wapuuzie tu, ndo jambo la msingi la kufanya kwako wewe mwanangu.
Sawa baba.
Mimi nadhani twende.
Sawa baba, ila si tungemaliza kabisa hapa.
Kwa jinsi ninavyokupenda mwanangu na kukuthamini, sipendi upate tabu wala sitamani kukuona ukiwa umekonda. Naomba twende tukapate chakula, tukirudi tutamalizia.
Sawa baba, tuondoke baba.
Haya.
Ha! Asalala. Vipi rafiki yangu? Kiseme. Vipi rafiki yangu?
Sasa unacheka nini sasa? Unacheka nini sasa?
Unanishangaza.
Sikia nikwambie Kim rafiki yangu. Unajua mimi hapa kama nakumbuka
Ndio.
tuliongea habari ya kuhusu binti. Yule binti leo nilimfuata. Yaani nimeshindwa kuvumilia hisia zangu, nimeamua kufuata kumwambia ukweli. Lakini cha ajabu kanitolea nje. Yaani namaanisha kanikataa. Na mbaya zaidi sasa kanisukuma na kudondokea kwenye maji, na ndio maana niko hivi kwa sasa. Ni hali ambayo mimi imenivunja moyo sana hiyo swala.
Kisema wewe rafiki yangu, sitakuacha kwenye hili. Ila isipokuwa tusikubali kuwa dhaifu mimi na wewe. Sawa? Najua jinsi gani rafiki yangu unaumia na ule msichana hapa kijijini kwetu ni mzuri na anafaa kuolewa. Sawa Kisema?
Alafu na usivuruge kisa mwanamke yule. Yule mwanamke unataka mimi alafu unavuruga nini sasa? Mimi asili toka lini kisema mimi toka lini? Mimi nataka kiseme. Una usichanganye na wewe sasa. Uko unachanganya na mchanganya tena wewe mambo gani hayo?
Kiseme rafiki yangu. Jinsi ulivyo wewe, mimi nilishatoka kabisa kiakili kuhusu jambo hilo. Yaani nimevuka kutoka kwa ndani. Wewe rafiki yangu, mimi ni damu moja, tumetoka mbali, tumesaidiana mengi kwenye hilo.
Hapo sasa hapo nakuwa na imani ya kwamba wewe ndio rafiki yangu sawa damu. Yaani kwamba changu chako chako changu. Kwa maana kwamba mtashikiana ili mwanzo mwisho mpaka kieleweke, kama sio?
Kweli kabisa rafiki yangu.
Hapo sasa ndio nipo moyo wa mimi wa kuendelea kumkomalia yule mpaka yani kipaki eleweke kweli. Naomba unisaidie swala.
Ndio.
Tuliwe kwa pamoja tushikamane ili tumpate yule dada. Maana anaumiza sana moyo wangu, anaumiza sana hisia zangu yule binti yule.
Kisema narudia tena maneno yangu ya mwanzo. Wewe ni mtu wangu wa karibu kwenye hili. Sawa? Sitaliacha, nitakusaidia kwenye hali na mali, iwe uchawi iwe uganga, kwenye lolote lile, hata mtu tutaua kwenye hili.
Sawa.
Ila nakuhakikishia yule mwanamke utampata. Usikate tamaa au tusikate tamaa.
Ah, hapo nashukuru sana hapo, sawa.
Sawa? Sawa jamaa yangu.
Nashukuru ulipo moyo ndugu yangu.
Sasa cha kufanya saa 8 kasoro wanafunzi wanatoka sio muda mrefu. Wewe nyumbani.
Sawa sawa.
Jinsi ulivyo akikuona utakucheka sana.
Sawa ndugu yangu.
Wewe nyumbani rafiki yangu.
Basi poa ndugu, tutawasiliana basi.
Haina tabu.
Haya, poa poa.
Hapo.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake moyo na
Unajua Latifa, mke wangu, nikwambie kitu. Muona maisha tunayoishi saa hizi, amini tu ipo siku yatabadilika. Yaani kila kitu kitaenda sawa tu. Napambana kwa sababu unajua wewe ndio umebakia furaha yangu kwa sasa. Sio ndugu, sio rafiki, wote wamenikimbia, sipo nao. Nimebaki na wewe, ndio mtu ambaye unaniamini, ndio mtu ambaye unaweza ukajua nini nawaza, nini nafikiria. Wewe na mwanangu Johnson ndio mmebaki watu ambao mnanipa furaha kwa sasa. So nitapambana, kila kitu kitakaa sawa.
Ni kweli mume wangu. Naamini ipo siku Mungu na sisi atatufungulia milango ya baraka. Hawezi kutuacha hivi siku zote.
Yeah. Unajua kila chenye mwanzo kinakuwaga na mwisho. Na kwa sababu sasa hivi tupo kwenye kipindi ambacho mtoto wetu amekua.
Wazo zuri mume wangu. Lakini sasa kwa hii kazi ulionayo, labda ubadilishe kazi. Maana kama nyumba tunayo na ndio unafuu wetu.
Yeah. Mimi nikuahidi tu kitu mke wangu. Unajua nakupenda sana. Kwa hiyo kuhusu swala la kazi, kwa kazi hii ninayoifanya kwa kweli siwezi kutoboa, siwezi kufanikisha chochote. Lakini nitatafuta kazi mke wangu, na nitafanya kazi kweli kweli kwa nguvu zote, na nitahakikisha wewe na mwanangu Johnson mnaishi maisha mazuri. Tutaishi maisha ambayo hujawahi kufikiria kama inaweza yakatokea, ndo maisha ambayo tutaishi. Trust me.
Yaani mume wangu,
Yes, baby.
natamani hayo maisha mazuri yaje hata leo. Maana nina imani nitavaa vizuri, nitapendeza.
Yeah.
Yaani
Wa zamani eh?
natamani iwe leo kesho.
Okay. My love. Wewe ndo mtu pekee ambaye umebakia kwenye dunia ambayo unanipa furaha. So tapambana, kila kitu kitakaa sawa. Najua umechagua kuniamini. Japo kuna vishawishi vingi, lakini umechagua kuniamini. Trust me. One day, yes. I love you.
I love you too mume wangu.
Mwah.
hisia zangu, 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 hisia zangu.
Habari.
Safi tu, niambie.
Safi kama.
Kwema.
Sari.
Naona kwetu asubuhi asubuhi.
Amna. Hapo Aisha. Mbona kupigia simu zangu pokei wala simu sijibu.
Si nimeweka tu hapo chaji kwa jirani. Na hata hivyo salio sina, ndio maana maona kimya sijibu SMS zako.
Oh. Sawa. Nilicholeta hapa sana nakijua. Nimefuata pesa yangu.
Najua unanidai, ila naomba univumilie. Nikipata siku mbili hizi hizi nitakulipa pesa yako. Na kuomba univumilie.
Aisha. Nimekuvumilia mara ngapi? Miezi minne sasa ishapita. Unanizungusha tu.
Nitakulipa na kuahidi nitakupa pesa yako.
Kumbuka na picha zako. Nitazisambaza.
Nitakulipa kweli. Nivumilie tu. Hizi siku mbili hizi hizi nitakupa pesa yako. Au basi naomba uniambie kitu gani ambacho nataka nikufanyie. Chochote sema unachotaka mimi nitakufanyia tu.
Una uhakika?
Ndio. We. Nakujua. Aunaga kona kona. Utakachosema ndo hivyo hivyo. Na mimi nakuahidi.
Okay. Nisipoteze muda. Vipi shemeji yupo?
Ah, shemeji yupo ndani amelala.
Poa basi utamsalimia.
Ah, okay sawa. Karibu.
Poa.
Karibu.
Haya, asante.
Haya, poa.
Haya, poa.
Moyo umeumbwa kwa kupenda, kivutiacho mbele yake.
Shikamoo baba.
Marahaba, hamjambo.
Jambo.
Baye, unatoka wapi?
Baba, nilimsindikiza rafiki yangu, nilienda kumchimbia miogo, aliniomba.
Hivi wewe sasa hivi kwa nini sasa hivi umebadilika sana mwanangu? Hivi yani tangia mama yako atoke hapa, yani wewe umekuwa mtu wa kubadilika badilika. Kurudi unachelewa. Yani wewe tangia utoke hapa tangia saa 1 asubuhi, saa hizi unarudi saa ngapi saa hizi?
Nisamehe baba.
Alafu wewe ndio unaniharibia mwanangu. Wewe ndio unaniharibia mwanangu. Hivi mwanangu una akili timamu wewe?
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.